Tumpongeze.
Rais William Ruto amewakumbusha maafisa wa KDF jukumu lao katika kuilinda nchi na kuhakikisha usalama wa nchi uko imara. Rais ameshikilia kuwa wanajeshi watazidi kushirikishwa katika kupambana na uhalifu wa wizi wa mifugo.
The dangerously misguided idea that people can acquire illegal arms, mobilize to commit murder, robbery, violence, and other criminal acts, and in the process displace, torment, cause suffering, and insecurity to peaceful communities must and will come to an end.
Vilevile, Rais amewataka maafisa wawatumikie Wakenya bila ubaguzi wa kidini wala wa kikabila.
It is the fundamental duty of the state and every state organ to observe, respect, protect, promote, and fulfill the rights and fundamental freedoms in the Bills of Rights.
Huku eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa likiendelea kukumbwa na visa vya ukosefu wa usalama, Rais amewahakikishia wananchi kuwa usalama utadhibitiwa na ana imani na KDF.
I am absolutely confident that we can rely on the KDF and our security system to secure the sovereignty and territorial integrity of Kenya as mandated in the Constitution without any difficulty whatsoever.
Rais amewahakikishia wanafunzi usalama wao na kuagiza shule zilizofungwa kutokana na visa vya ujambazi zifunguliwe.
Every bandit must be brought to book. Every illegal gun surrendered willingly or by force, and every child must go back to school.
Mumbi wa Mbogo, Runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.